Sisi Eldoret, Uasin Gishu ni town ambayo tuko na makabila zote ya hapa Jamhuri ya Kenya. Juzi tulisikia former deputy president akiongelelea mambo ya 2027 na kufananisha na 2007. Na sisi kama county tulikemea hiyo maneno kwa sababu Uasin Gishu tunaelewa umuhimu wa amani. Ile mambo ilifanyika 2007 pale Uasin Gishu ilitufunza mambo mengi sana, na hatuwezi tukarudia hiyo maneno 2027. So tunasema tu Bishop, mtuombee ili sisi wanasiasa tusiweke interest yetu mbele kupita ya wananchi na Jamhuri ya Kenya, kwa sababu mtu akipoteza kiti anaona ni kama Kenya mzima imepoteza kiti, na kuharibu na kuongea maneno ambayo ni kama kabila moja ilipoteza watu wake. 2007 makabila yote ilipoteza watu wao, hata Elgeyo Marakwet walipoteza watu pale Eldoret. Sisi Kalenjin tulipoteza, Wakikuyu namna hiyo, Wajaluo walipoteza mtu, Wakisii, Waluhya, kila mtu. Na tulisema amani tunaweka mbele pale Uasin Gishu.